Nichambe unavyonichamba, niseme unavyonisema. Sawa? Eh, na wewe.
Hii dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia, najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu.
Sumwana. Njoo hapa. Njoo hapa. Unaenda wapi? Eh? Sogea hapa. Nimekuambia tulia hapo. Kisu sio kimeenda wapi? Hapana. Ngoja nitafute gogo. Tulia hapo hapo.
Humu ndani vituko na vibweka haviishi, kuna amani kwenye familia kaina nuksi, mapenzi ndani hakuna, imebaki chuki, hata thamani ya mama haithaminiki. Minaona kama moto ushawaka.
Shinje!
Na sijui
Shinje! Shinje! We Shinje! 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 Mama Shinje, leo nimefanya nini tena? Nimetumia nguvu kubwa na hakuna cha maana. Atako kaenda tu kwa wale wapumbavu na wajinga, ila tiripu hii mimi nitafia jela.
Hatima yangu ipi? Oh. Yangu
Sasa kwa nini nimeshindwa kubalansi hasira zangu mimi? Eh? Ah. Samlati. Eh? Samlati. Ah. Samlati. Inuka, inuka.
Sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simwoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, namfukuza di mama roniza, mbona nimekosa
Dada.
Nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu.
Nyakibetu.
Oyo.
Usiyempenda kaja.
Nani tena huyo?
Njoo muone.
Wewe. Mamako sio katoka hapa sasa hivi kataka kunitoa roho hapa wewe. Alafu umeenda kuchukua begi umekuja hapa. Hivi shida yako nini wewe binti wewe lakini?
Mimi nimeenda nyumbani ameshika kisu anataka kunichinja.
Ah, sawa. Hata kikuchinja kwa sababu we ni mali yake. Kwani kuna shida gani? Uchungu alipata yeye. Sasa kama anataka kukuchinja hapa ndo mahakamani. Sisi tunaomba uondoke. Hapa sisi hatukutaki tena. Dada yangu hapo kidogo auawe kwa sababu yako wewe. Ah ah.
Ndio.
Mimi nitakuwa nakaa ndani, sitoki nje tena.
Hi? Utatoka nje hiyo vipi? Kwa hiyo unataka utupangie? Kwa sababu hata mama kwa mwenyewe hajui hata tofali hapa mamangu wazazi wetu walijenga vipi. Wewe nini?
Binti kumbuka. Mama yako ulisema babako alikimbia kwa ajili ya mama yako mshenzi.
Acha bwana usijaribu. Hmm? Ah. Sabuni ya roho.
Kwa hiyo mama yako utuma kupunguza deni au sio?
Kibetu, sabuni ya roho.
Nimeuliza deni linalipwa au vipi?
Tulia dawa ikuingie.
Nikupe na hii.
Eh, sawa tu mimi keshia, mimi ndo mwenyewe natunza.
Wewe dogo, dogo. Hapo bukuje bukuje wewe 16,500 kila mtu hapa.
Wewe kitu gani wewe tulia.
Haki sawa, wote hapa wanajeshi.
Sasa sikia. Hapo wewe utakaa. Lakini kabla ya kukaa tutakuuliza sharti hili moja.
Moja.
Hapa mamako atakaporudi kufanya vurugu, tuue tusiue?
Nyie mfanyeni vyovyote tu, mimi nishachoka.
Unamsikia?
Namsikia yani ni jinsi gani alivyomchoka mama yake mpaka anasema muue kabisa. Yaani tumchome hadi moto au sio?
Hilo limeisha.
Fresh.
Yaani hapa tutaua, hilo limeisha. Sasa ngoja leta kwanza ile begi. Nikae huko. Haya. Sasa udogo wetu wakati huo unaondoka hapa uliacha kazi, haijaisha. Vile pale vyombo uliviacha pale. Sasa nenda kamaliza kwanza vyombo vyako, alafu ndo uchome ndani. Na sisi tunaenda kukaa pale, tunaenda kukulinda. Sawa bosi?
Sawa.
Upo tajiri? Twende pale Nyakibetu.
Tuweke ulinzi.
Wa kutosha. Yaani osha osha osha.
Ile tungeweka ndani.
Nini? Mimi sikai na hela, hela sabuni ya roho bwana wewe.
Umeweka ndani?
Lazima nikae naangalia mali yangu.
Nikitokea unasafuta zitaanguka hela zitaokota ile chini.
Wewe unaweza makazi na hela zako.
Mimi na mfuko shoga yangu naweka. Naweka gado, sasa ulinzi gado. Walinzi ndio sisi.
Watu sasa. PDG muamini.
Akitokea hapa utajuta.
PDG Nyakibetu.
Wakipata utajuta kumjua wewe bwana.
Odi wenyewe Mahawa, vipi, ulikuwa umelala?
Mama, nilikuwa nimelala. Karibu sana. Ngoja nikuletee kiti.
Ah, kiti cha nini mwanangu?
Haiwezekani. Yaani ni lazima ukae hata kama ni sekunde. Kukaa muhimu. Ngoja nikuletee kiti.
Ma bwana, kaa mahawa naye gusa. Kaa tuzungumze. Mpaka tuweke nani tena.
Hodi. Karibu sia mwanangu.
Mbona hata nimekukuta. Ngoja nikae kwanza.
Karibu sia mwanangu. Asante. Nimekaa hapa nimejichokea mwanangu.
Nakuona.
Nimevurugwa. Shinje kanivuruga. Kama tulivyokutana kule barabarani. Nikwambia kuna jambo tunalifuatilia. Nilienda mpaka kule.
Nimemchukua mwanangu tumefika hapa. Natoka tu hapo nje kidogo nakuta kaniibia pesa, kaondoka na begi kabisa.
Kwa hiyo umetoka naye kule, umekuja naye mpaka hapa, alafu tena akakukimbia.
Na pesa kaniibia za matumizi. Yaani kiujumla Shinje mimi amenishinda kabisa. Na sijui mule wamempa nini mwanangu.
Kwa hiyo atakuwa amerudi tena kule kule.
Shinje hawezi kwenda sehemu yoyote.
Mimi nilikwambia yule Mabuga yule anakupanga. Yaani yule kwanza anajifanya anatupanga sisi sote. Yule ni mpenzi wake kwa sababu haiwezekani mtu katoka huko kaja nyumbani kwao alafu tena akimbia aende huko. Kaiba na pesa ampelekee. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yule ni mwanamke wake.
Hapana, mimi nimemuelewa sana Mabuga. Shinje na Mabuga hawana mahusiano. Shinje, si unakumbuka alikwambia anaenda kwa mpenzi wake?
Ndiyo.
Ndo alivyoenda huko akabakwa. Katika Shinje kubakwa, Mabuga katika pita pita zake ndo kumuona Shinje, ndo kumsaidia kumbebelea, ndo kumpeleka pale kwao. Sasa basi amefika pale kwao akamwacha na dada zake, Mabuga akatoka. Maana Shinje alikuwa kanasikia na katika story anavyonisimulia alikuwa amezima kabisa mwanangu. Kuja kuzinduka ndo akawasimulia kina dada Mabuga kwamba ndugu yao ndo amembaka. Lakini kiukweli hawana mahusiano kabisa. Yaani Mabuga kamsaidia tu Shinje. Basi.
Unaangalia nini? Mbona unaangalia huko? Kuna tatizo?
Ila mwanangu, nimekuja. Nashukuru sana kwa wema wako. Naomba Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo uliokuwa nao, na sio kwa mimi tu, kwa kila mtu mfanyie wema. Unajua kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, watu kama wewe ni mmoja kwa, yani 10 kwa mmoja. Nashukuru kwa wema wako ulionitendea toka siku ile ulioniokota au siku ile ulioniponya kufa mpaka leo hujanifanyia baya. Nashukuru sana mama.
Mama bwana na wewe. Kila siku asante, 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 inatosha.
Lazima nitoe asante mwanangu, na nizidi kushukuru kwa sababu hivi ungenifanyia we ubaya bila kunifanyia wema ningekushukuru? Nisingekushukuru. Umenifanyia wema. Ingekuwa ubaya na mimi ningekuwa naongea tu ubaya ubaya basi. Ila wema wako nashukuru sana. Yaani sana, sitokusahau mpaka kufa kwangu kwa kweli.
Sawa. Lakini mama, mbona kama nakuona hauko sawa? Kuna shida?
Kikubwa nilichojia hapa mwanangu ni kutoa shukrani na kuomba beseni langu pamoja na kile kitenge. Vipi mama, ulinifulia eh?
Ah, jamani mama, sasa naweza kukaa siku zote hivyo bila kufua?
Aya, asante. Nilikuwa nakiomba.
Na huu utakaji wa hili beseni haraka haraka hivyo, unataka kufanya tena biashara yako?
Lakini mimi naona hizo ni drama tu. Hizo ni drama wanakupanga. Maana wanafanya mchezo kutupanga mimi na wewe. Wewe unajuaje? Umejuaje? Eh? Anajaribu kukuthibitishia kuwa yeye ni mtu mzuri, lakini wale wana mahusiano. Haiwezekani yani kwanza huyo Shinje baada ya kupelekwa nyumbani hajui aliyembaka, si anajua? Ha? Anajua vizuri aliyembaka hata kama alizimia, anamjua. Kwa nini awadanganye ndugu zake na Mabuga? Ha?
Anamfahamu lakini anavyohisi kama ni Mabuga, lakini sio Mabuga. Na hawana mahusiano kabisa kama unavyofikiria wewe.
Sasa hata sielewi. Sijui kama ni kweli au sio kweli. Sawa. Labda tu la msingi, pengine niliwahisi vibaya. Inabidi tu labda nitoke hapa nikawaombe msamaha wale ndugu zake basi. Kwa sababu mimi nilivyoenda siku ile kweli nilivyowakuta, mimi nilijua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Na ukizingatia Shinje mwenyewe aliniaga naenda kuonana na mpenzi wangu. Kweli Alafu naenda pale namkuta yuko pale. Kwa hiyo labda nitoke nikaombe msamaha basi yaishe.
Maana sidhani kama eti kweli kule nyumbani kwa mtoto wako kutakuwa na shida ya mabeseni mpaka wewe uje kuchukua beseni hapa.
Hapana mama, hapana. Wewe nipe tu beseni. Nipe tu mama hilo beseni.
Haya sawa, mimi naenda kukuletea beseni lako. Hamna hata shida.
Asante mama.
Na kesha kila kukicha na kosa na zafa na hangaika sina furaha, na kesha kila kukicha na kosa.
Kitenge ndo hichi.
Asante mama.
Na beseni hili hapa.
Minaona kama moto ushawaka na sijui nitauzimaje.
Mama,
Na kishavu.
Mbona sikuelewi? Kuna usalama kweli?
Usalama upo mama. Haya, asante.
Itakuwaje?
Mama.
Nahangaika sina furaha.
Kuna usalama kweli hapa? Mbona kama sielewi?
Nazafa nahangaika sina furaha. Na kesha kila kukicha nakosa.
Habari.
Salamu, karibu.
Mama yangu yuko wapi?
Mamako alikuja hapa akachukua vitu vyake akaondoka.
Unajaribu kunificha, si ndio?
Kwa hiyo ulitaka nizungumze maneno ya namna gani ili uamini kwamba ninachokiongea na kimaanisha?
Unajua wakati mamangu anatoka pale nyumbani anasema fika kwa anakuja hapa kwako, kwamba mimi sihitaji mamangu awe anakuja hapa, ikionekana kama mimi vile namtesa mamangu, sihitaji. Sasa hebu tell me something. Mama yangu yuko wapi?
Hivyo unajisikia kweli? Unajisikia? Huna hata aibu. Mama wa kwako wewe. Eh? Utoke huko unakuja kuniuliza mimi mama yako alipo. Inakuingia akilini?
Haya ndio yalionikuta mimi kwa siku ya leo. Nimekuja na mwanangu hapa na kanikimbia na kaondoka na pesa. Hapa nilikuwa nafikiria hapa, nimekaa kwanza nitulize hata moyo wangu kwanza. Ndio nishuke huko bondeni. Nikaamuza tu maneno yangu mawili. Mimi ni mama yake. Kama ni mama yake turudi nyumbani. Kama sio mama yake aendelee kubaki huko. Hao ndo wale ndo watakuwa ndugu zake. Maana nimeshachoka sia mwanangu. Watoto wangu kama wamelaanika. Huyo Samrati toka aolewe hajai hata kukanyaga pata kwa bahati mbaya. Nimetoka hapa nimeenda kumweleza swala la mdogo wake kwamba kapotea. Kanifukuza nje ya geti, hata ndani sikuingia.
Samrati.
Nitasema na watoto mimi. Shinje ndo huyu kaniibia pesa na kanikimbia. Nitasema na watoto mwanangu.
Mimi nachosema kila siku, wenzangu wanapewa watoto, mimi nimepewa matatizo. Nitabaki tu peke yangu mwanangu, Sia. Sina jinsi tena. Nikishatoka huko nitakwambia kwamba nimerudi.
Acha mimi niondoke sasa. Niwahi kule.
Hamna shida. Watakuelewesha maana hakuna kinachoendelea mwanangu, sawa?
Sawa.
Haya, mimi nipo. Kama utawahi kutoka basi huko pitia.
Bye.
Mama Hawa, yani naona kabisa unataka kwenda kuharibu upendo ambao niliokuwa nao mimi na manko zangu Naila pamoja na Hawa. Ni upendo ulikuwa mzuri sana. Sasa naona unataka kwenda kuharibu ule upendo na kusambaratisha. Sasa kwa nini tufikie kote huko? Ya nini wakati tulikuwa tunasaidiana kwa namna moja au ya pili na wale watoto? Sasa naona sasa unataka kwenda kujua upande wa pili wa sura yangu, na sio mara moja na wala sio mara ya pili.
Wewe ni mtu wa ajabu sana. Tena hufai hata kwa jamii. Eh? Iweje ukae hapo unajitapatapa wewe manko zangu upendo? Upendo upi? Uache kumpenda mamako mzazi uje upende watoto wangu mimi. Wewe una akili timamu wewe? Eh? Au mtu akikuona tu umevaa suti, umevaa kiatu kizuri, lakini kichwa chako hakina kitu.
Kwa umejaribu sasa kuvuka mipaka na kuamua kunitukana mama Naila, si ndio? Yaani umeamua kuvuka mipaka ukaamua kunitukana. Hivi unanijua mimi vizuri kabisa? Mimi naitwa Mr. Raj.
Wow. Mr. Raj.
Yes.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Waswahili wanakuambia mchimba kaburi huingia mwenyewe. Sasa naona unajichimbia kaburi lako mwenyewe. Subiri, litakuja likukute.
Sasa naona mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa naona kabisa kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu. Mama Hawa, utakipata. Mimi nilikuwa sitaki tufikie huku kote. Nilikuwa sihitaji. Nilikuwa nataka amani kati yangu mimi na wewe. Sasa naona sasa utaki amani, unataka vita. Sababu sipendi mama yangu adhirike. Sihitaji. Na sitaki mama yangu aishi hapa.
Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
Hatima yangu mimi,
hatima, hatima yangu, hatima,
hatima yangu mbaya. Ah. Kamanda TV namba moja.